Tumaini jipya kwa watoto wa Yesu. Pende kuchukua fursa hii kumshukuru Mungu kwa upendo wake wa thamani, kwa kutupatia Sabato, tunapumzika, jina lake litukuzwe. Nipende kukushukuru uliyefika mahali hapa. Bwana akubariki. Unayetufuatilia kutoka Dar es Salaam, kutoka Morogoro, kutoka Arusha, Mwanza, Kakola, bila kulisahau kanisa langu Jordani. Bwana awabariki. Lakini masaa haya nina furaha ya pekee, lakini nina woga kwa sababu ninakwenda kumhubiri president wa jimbo letu la NGBF, Pastor Enoch Sando. Bwana awabariki. Pastor Sando, punga mkono. Bwana akubariki. Masaa haya andaa moyo wako, andaa akili yako kwa ajili ya kusikiliza neno la Bwana. Tuombe. Rafiki yetu mpendwa wa thamani, asante kwa upendo wako. Masaa haya tunakwenda kumega mkate wako, kawe nasi na kila mwenye pumzi ya uhai aseme amen. Siku ya jana tulikuwa na somo la pekee lililokuwa likisema Yesu na amri zake. Tulijifunua, tulimwona Yesu na amri zake. Tuliona kuna amri 10 ambazo zimeandikwa katika Biblia takatifu ambazo kila mwanadamu anatakiwa kuzifuata, kwa maana ndio dira katika maisha yake. Na masaa haya tuna somo la pekee linalosema Yesu na kanisa lake. Kwanza tufahamu kanisa ni nini? Kanisa ni jumuiya ya watu ambao wanajifunza neno la Kristo, wanajua Kristo kiundani zaidi. Lakini tujue kwamba chimbuko la kanisa ni nani? Nani alianzisha kanisa na kanisa lilianza wapi? Tunaona ya kwamba kanisa lilianza katika bustani ya Eden. Mungu mwenyewe alikuwa ni mhudumu mkuu na Adamu na Hawa walikuwa ni washiriki katika sabato yake. Katika Wakolosai 1 mstari wa 18, msomaji.
Naye ndiye kichwa cha mwili, yaani cha kanisa.
Ndio, yaani cha kanisa, naye ni mwanzo.
Naye ni mwanzo, ni mzaliwa wa kwanza katika wafu.
Tunamwona Yesu Kristo ndiye kichwa cha kanisa, na yeye ni mwanzo na yeye ni mwisho. Alilianzisha kanisa, hakika kanisa, na yeye ndiye ambaye atalimaliza. Lakini katika dunia hii kuna makanisa mengi, kuna waumini wengi wanaabudu katika siku ya Jumapili, wanaabudu siku ya Ijumaa. Hayo ni makanisa ya uongo. Yesu anasema ya kwamba kanisa la kweli ni kanisa la siku ya Sabato.
Amen.
Ndilo kanisa la kweli. Mtu asikupotoshe, mtu asikudanganye kwamba kanisa la siku ya Jumapili ndilo kanisa la kweli. Yesu anasema ya kwamba siku ya Sabato ndiyo kanisa la kweli. Na kanisa sio jengo, kwamba hili jengo ndio kanisa, limejengwa kwa thamani, watu wanasema ndio kanisa. Yesu anasema ya kwamba washiriki waliomo ndani ya jengo hili, hilo ndio kanisa. Likiwepo jengo bila kuwepo watu, hilo sio kanisa. Yesu anasema ya kwamba siku ya Sabato ndio siku ya kuabudu, na Sabato ya kweli tunaipata katika kanisa la kweli. Sabato ya kweli tunaipata katika kanisa lake. Waefeso 1 mstari wa 22. Tuone kanisa la kweli, aliyelianzisha kanisa ni nani na kanisa lilianzia wapi?
Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa.
Ndio. Bado Efeso anaendelea kufunua ya kwamba Yesu Kristo ndiye kichwa cha familia. Yesu Kristo ndiye chimbuko na mwanzilishi wa kanisa. Kanisa la kweli lilianzishwa na Yesu mwenyewe. Asikupotoshe mtu, asikudanganya kwamba kanisa la Jumapili ndilo kanisa la kweli. Yesu Kristo ndiye mwanzilishi wa kanisa. Lakini Yesu katika kitabu cha Ibrania 1 mstari wa kwanza Ndio,
Kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi.
ndio.
Mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika Mwana, aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu.
Amesemaje? Ndio. Tunamwona Mungu wetu alimpatia Yesu Kristo kama mwanawe nafasi ya kuwa kichwa cha familia. Alikufa msalabani, alimwaga damu yake ili kuweza kufilia hii jumuiya ya kanisa. Yesu Kristo alitoa damu yake, alitoa uhai wake, alikufa ili kanisa hili liweze kuwa huru.
Yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Ndio, ndio. Asante. Tunamwona Yesu ndiye ambaye anaendelea kujifunua. Japokuwa katika dunia hii kumekuwa na nadharia nyingi ya kwamba makanisa yapo mengi, waumini wapo wengi, wanakuwa wakiamini makanisa ya uongo. Yesu anasema ya kwamba kanisa la Waadventista wa Sabato ndiyo kanisa la kweli. Asikupotoshe mtu, asikudanganye ya kwamba makanisa yale mengine ni ya kweli. Na ndio maana tunapata mafundisho ya uongo, na ndio maana Biblia ya kweli imechakatuliwa kutokana na kwamba katika dunia hii kuna makanisa mengi ya uongo. Yesu anasema ya kwamba atakapokuja atatoa hukumu kwa wale wote wanaoendelea kulipotosha kanisa la kweli, kwa wale wote wanaoendelea kulipeleka kanisa katika mateso. Hakika kanisa la Mungu litaurithi ufalme wa mbinguni. Mimi na wewe liwe tamanio langu kubwa ya kwamba tutaingia mbinguni endapo tukimwamini yeye, tukiingia katika kanisa lake. Lakini Ufunuo 13 mstari wa 8, Mungu alikuwa nasi katika mambo mengi,
Na watu wote wakao juu ya nchi
na watu wote wakao juu ya nchi wakamsujudu.
watamsujudu kila ambaye jina lake halikuandikwa katika kitabu cha uzima cha Mwana-Kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa misingi ya dunia.
Ndio, ndio, ndio. Tunamwona Yesu Kristo alichinjwa, alimwaga damu yake ya thamani ili kuweza kulifilia kanisa, na kila mwenye pumzi ya uhai anatakiwa kuliamini kanisa la kweli kwamba Yesu Kristo ndiye mwenye kanisa la kweli, na shetani hana nafasi katika dunia hii. Yesu mwenyewe ndiye mwanzilishi wa kanisa la kweli. Mtu asikudanganya kwamba makanisa mbalimbali yapo katika dunia hii. Watu wanaamini imani potofu, watu na ndio maana wanaendelea kupotea kwa sababu ya kumwamini shetani. Wanampa nafasi shetani akae katika maisha yao. Yesu anasema ya kwamba tuliamini kanisa la kweli, tuliamini kanisa la kweli. Lakini Mungu alimtumia Ibrahimu kulifunua kanisa la kweli. Alimtumia Ibrahimu kueneza habari yake. Kwa namna gani? Katika kitabu cha Mwanzo 12 mstari wa kwanza hadi wa 7,
Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina lako.
Bwana akamwambia Abrahamu, ndio, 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 ndio. Tunamwona Mungu alimbariki Ibrahimu kwa sababu Ibrahimu alikuwa ni baba wa imani, akampatia uwezo wa kuwa na uzao mkubwa, na ndio maana likaitwa kanisa. Hivyo kanisa hata kwa Ibrahimu lilipitia. Ibrahimu alikuwa yeye pamoja na familia yake, wakaendelea kukua, wakalikuza kanisa. Mungu akaambia ya kwamba ondokeni katika nchi hiyo, mwende nchi nyingine mkaanzishe kanisa. Alimtumia Ibrahimu.
Nawe uwe baraka, nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlani, na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Ndio, ndio, ndio. Tunamwona Mungu alimpatia baraka Ibrahimu, akawa mzao mkubwa, akazaa watoto wengi, akamzaa Isaka. Nasikiza nikwambia kwamba bila maombi Ibrahimu asingempata Isaka mpaka anapokufa. Asingempata Isaka kwa maana alikuwa ni mzee, alikuwa amekata tamaa, alikuwa hawezi, atapata wapi mtoto? Mke wake alikuwa ni mzee, yeye naye alikuwa ni mzee, hana uwezo, lakini bila Mungu asingeweza. Hivyo tunaona ya kwamba tunapomwamini Ibrahimu asingekuwa amemwamini Mungu na wala asingekuwa ana imani iliyo thabiti. Na funzo moja katika kanisa ni kuwa na imani. Tuwe na imani, tuliamini neno lake, tumwamini yeye kwamba anaweza kutubadilisha katika maisha yetu.
Basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru.
Yesu ndiyo. Asante.
Lutu akaenda pamoja naye.
Asante msomaji. Kitabu cha Yohana 8 mstari wa 36. Tuone jinsi gani Mungu alimtumia Ibrahimu kumfunua yeye. Tunaendelea kuliona kanisa la kweli. Tunaendelea kugundua ya kwamba kanisa la kweli ni kanisa linalosali siku ya Sabato.
Basi Mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli.
Ndiyo. Yesu akituweka huru, hakika tutakuwa huru kweli kweli. Tukilipokea kanisa lake, tukimwamini yeye ya kwamba yeye ndiyo kweli na uzima, atatuweka huru. Tukiyapokea mafundisho yake, tukimwamini yeye ya kwamba ana uwezo wa kutuponya, ana uwezo wa kutubadilisha tukawa katika haki, atatuweka huru kweli kweli. Lakini Yesu alilikomboa kanisa kutoka Misri. Alilikomboa kanisa lake. Aliona kanisa la kweli lilikuwa linaelekea kupotea. Kanisa la kweli lilikuwa likipitia matatizo. Yesu akamtumia Musa kwa ajili ya kulikomboa kanisa lake. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7. Wakorintho wa kwanza 5 mstari wa 7.
Basi jisafisheni, mkatoa ile chachu ya kale, mpate kuwa donge jipya, kama vile mlivyo hamkutiwa chachu.
Basi jisafisheni. Ndio. Ndio.
Kwa maana Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo.
Ndio. Ndio. Kristo alijitoa sadaka. Alimpatia Musa uwezo wa kuongoza wana wa Israeli. Aliliongoza kanisa hili kupita jangwani, walipita katika bahari ya Shamu, wakafika katika nchi aliyoahidi Bwana. Hivyo tutambue ya kwamba tunapodumu katika imani yake tutafika mbinguni. Hakika tutafika mbinguni, tutaulisi ufalme wake, tutaachana na mateso tunayoyapitia hapa. Hilo ni kanisa la Kristo, lilipitia nyakati nyingi mbaya, lilipitia mateso mengi. Kanisa la Mungu kuja kufika hapa, sabato yake, Biblia yake, neno lake kuja kufika hapa ni fursa pekee ambayo ametupatia. Ni kwa nini tusimshukuru yeye? Lakini Yesu ndiye anatembea kwa imani katika maisha yetu. Yohana 14 mstari wa 5. Yesu aliendelea kuwalinda wana Israeli. Aliendelea kutuma ulinzi, akawalinda wana wa Israeli hata walipokuwa wakiwa katika ule mlima wa Sinai. Mungu bado aliendelea kuwa nao. Walipokata tamaa, kanisa hili la Israeli lilipokata tamaa, bado aliendelea kuwa nao. Yohana 14 mstari wa 15.
Yohana 14:15 anasema, mkinipenda mtazishika amri zangu.
Ndio. Mkinipenda. Mungu alipowapatia wana Israeli amri katika ule mlima wa Sinai, hakika walikuwa wameshaanza kuenenda kinyume na mapenzi yake. Walikuwa wameshatengeneza sanamu, walikuwa wamemdhihaki Mungu kwa kuona ya kwamba Musa amekwenda kufuata amri. Lakini anasema ya kwamba tukimpenda, tukikaa katika pendo lake, tukiitii imani yake, hakika atakaa katika maisha yetu. Tutambue ya kwamba Mungu ndiye mwenye kanisa la kweli. Shetani hana nafasi katika maisha yetu. Shetani hawezi kutawala, na ndio maana ameleta kanisa la uongo, amewaleta wachungaji wa uongo, amewaleta manabii wa uongo ili kuweza kumweneza yeye. Yesu anasema ya kwamba tukiamini tutakaa katika pendo lake. Hakika tutakaa katika pendo lake. Na habari njema ni kwamba tutaulisi ufalme wa mbinguni. Habari njema ni kwamba tutaulisi ufalme wa mbinguni. Hakika tutaulisi ufalme wa mbinguni endapo tukikaa katika pendo la Kristo. Katika kitabu cha Kutoka 20 mstari wa 8. Tuone tunaposema amri, je, ni zipi hizo?
Ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
Moja ya amri ambayo kanisa la Mungu limepewa ni kuikumbuka sabato yake na kuitakasa. Huwezi kuwa katika kanisa la kweli bila kuitunza sabato yake. Huwezi kuishi maisha ya Kikristo bila kuitunza sabato ya kweli. Lakini mimi na wewe unakuta siku ya sabato ndio siku ya kwenda dukani. Siku ya sabato ndio siku ya kuambia wafanyakazi wako wakafanye kazi. Ndio siku ya kwanza kufua nguo. Ndio siku ya kuchota maji. Sikia, Yesu anasema ya kwamba tukae katika kweli yake. Na hakika tukishakaa katika kweli yake ambalo ni neno takatifu, ataishi katika maisha yetu. Tukiitii neno lake, tukilitii kanisa lake, tukiwaambia watu wengine juu ya kanisa la kweli, tukiwatangazia mataifa juu ya kweli kuhusu kanisa lake, hakika atakaa maishani mwetu. Yesu atakaa maishani mwetu. Na masaa haya kama tunahitaji Yesu akae katika maisha yetu, fungua moyo wako aingie ndani yako, hakika atakaa katika maisha yako. Marko 2 mstari wa 28.
Basi mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato pia.
Mwana wa Adamu ndiye Bwana wa Sabato. Tunapokwenda kanisani, tunapotenda makosa, tunakwenda kutubu, yeye ndiye Bwana wa Sabato, anatuweka tunakuwa katika hali ya utakatifu. Tunapotenda dhambi, tunapotenda makosa, Yesu ndiye ambaye anatufanya tunakuwa safi, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa Sabato. Yesu mwenyewe alitunza Sabato. Yesu mwenyewe alikwenda kanisani. Yesu mwenyewe alifundisha katika masinagogi. Yesu mwenyewe aliwaponya watu, kwa sababu yeye ndiye Bwana wa Sabato. Lakini utakuta katika maisha haya watu wanaamini dini nyingine, watu wanamwamini shetani kuliko kumwamini Mungu. Mungu anasema ya kwamba tukifungua maisha yetu, tukifungua moyo wake, hakika atakaa katika maisha yetu. Yohana 1 mstari wa 29.
Siku ya pili yake amwona Yesu anakuja kwake, akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu.
Ndiyo. Akasema, tazama mwanakondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Yesu ndiye ambaye alichukua dhambi ya ulimwengu. Alilifilia kanisa, alitufilia sisi, alinifilia mimi na wewe. Alimwaga damu yake, lakini bado tunaendelea kutenda maovu. Hatuji kanisani, hatuambii watu kuhusu kanisa la kweli. Yesu ndiye aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Na masaa haya Yesu aliyeichukua dhambi ya ulimwengu anatuita kwa upole, anatusihi kwa sauti ya upole, tufungue mioyo yetu akae katika maisha yetu, na badiliko kubwa litatokea katika maisha yetu. Tunaposimama na wimbo maalum ukiandaliwa, Yesu anatuita kwa upole, anatamani abadilishe maisha yetu, anatamani akae katika mioyo yetu, anatamani tulitii kweli, tuitii kanisa lake, tuambie watu wengine kuhusu habari njema ya kanisa lake, tuwachane na makanisa mengine, tuwachane na imani potofu ya kwamba unapokuwa ukienda katika Sabato unaashiria ya kwamba Yesu alikufa. Yesu alikufa siku ya Ijumaa, siku ya Sabato alikuwa kaburini amepumzika. Watu wameitumia hiyo fursa vibaya, wanasema ya kwamba unapokwenda kanisani siku ya Sabato unamdhihaki Mungu, unaashiria ya kwamba Bwana amekufa, wakati Kristo anasema ya kwamba ni ishara ya ukumbusho. Tunapokwenda kanisani tunakumbuka uumbaji wake, tunakumbuka mateso yake, tunakumbuka alikufa, alilifilia kanisa la kweli. Yesu anahitaji tafakari. Waebrania 4 mstari wa 13.
Waebrania 4 mstari wa 13.
4:13 anasema,
Ndio.
wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake,
Wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele za Mungu.
lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yetu.
Mambo yote katika dunia hii yanafunuliwa kwake. Kanisa la kweli ndilo linalofunua mambo ya Mungu. Hauwezi kupata ukweli ikiwa unaamini siku ya Jumapili. Yesu anasema ya kwamba alikufa msalabani, alimwaga damu yake kwa ajili ya kanisa la kweli, alitoa uhai wake, alikufa pale msalabani, alishinda kaburini, lakini watu wanamdhihaki Mungu. Alikufa kwa ajili ya kulifilia kanisa la kweli. Tambua ya kwamba Bwana anakupenda na ndiyo maana alikufa kwa ajili ya kanisa lake. Unapoimba wimbo huu, iwe tafakari yangu mimi na wewe. Yesu alikufa kwa ajili yetu. Simame.
Tumaini jipya kwa watoto wote Tanzania. Karibu katika mikutano ya kipekee ya idara ya huduma za watoto ambayo inarushwa mubashara kupitia Hope Channel Tanzania.
Wakati tukiwa tumesimama na tukiendelea kutafakari juu ya ujumbe ambao kila mmoja ameusikia, Kristo akiwa ndiye kichwa, lakini Kristo ambaye akitazama kila mmoja wetu ambaye ana apate kuokolewa. Nikuombe umgeukie jirani yako, umtazame, umuulize, je, umebatizwa? Hebu tafakari, mweleze, muulize, je, umebatizwa? Yeye aliyesema aaminie na kubatizwa ataokolewa, na asiyeamini atahukumiwa. Na ikiwa hajabatizwa, mtie moyo jirani yako, mwambie twende ili upate kuokolewa. Kristo aliye mwenye kanisa anahitaji kukuokoa. Na wale ambao wanatamani kubatizwa, na leo kutakuwa na ubatizo mkubwa, tembea, tembea, tie moyo huyo ambaye umekaa pamoja naye, uliye karibu naye, tie moyo, tembea pamoja naye. Wasaidieni watu wanaokuja huko, wasaidieni watu mlio karibu nao, waambie watembee, wasiogope. Yeye aliye na woga hana thamani mbele za Bwana. Mungu awabariki sana. Tembea, Bwana awabariki mnapotembea. Bwana awabariki mnapopata nguvu ya kumwamini Yesu Kristo. Naye yuko tayari kuwapokea, maana aaminie na kubatizwa ataokolewa. Watieni moyo watu waje mbele ili waweze kubatizwa. Watieni moyo waje mbele waweze kuokolewa. Bwana awabariki sana. Tembea wewe uliyeko mbali, wewe ambaye uko pamoja na jirani, unajua kabisa hajabatizwa, mtie moyo ili aweze kusonga mbele. Tie moyo, tie moyo. Usikubali jirani yako aliye karibu nao, umesimama pamoja naye na hajabatizwa, usikubali uendelee kusimama naye, mtie moyo, mlete mbele. Bwana awabariki.
Bwana anatamani na wewe uwe miongoni mwao. Tembea. Ni saa ya wokovu wa maisha yako. Mungu akubariki sana mama. Endeleeni kuwaleta. Tembea, wala usiogope, ni wakati wako wa kuokolewa. Yeye alisema ya kwamba aaminie na kubatizwa ataokolewa, lakini asiyeamini atahukumiwa. Na mchana wa leo wito huu ni kwa ajili yako wewe ambaye hujabatizwa. Inawezekana umerudi nyuma na umeliacha kanisa kwa muda mrefu na unatamani kuanza upya. Usiogope kuanza tena, usiogope kuanza tena. Tembea, Bwana anakuita. Tembea. Bwana awabariki sana. Mnapozidi kutembea, mnapozidi kusogea, Bwana awabariki sana.
Historia ya kusikitisha
Endelea kumuuliza jirani yako, endelea kumuuliza rafiki yako, mwambie rafiki, umebatizwa?
somo lenye uzito sana moja
Na kama hajabatizwa, mtie moyo atembee.
utawapata. Kanisa
Ninajua katikati yetu wako watu wakiwa katika bonde la kukata shauri, lakini mioyo yao imejawa woga, mioyo yao inajawa wasiwasi.
dhambi
Je, niende au nisiende? Lakini habari njema ni hii, Bwana anakuita wewe uliye katika bonde la kukata shauri. Bwana anakuhitaji. Bwana anakuita wewe, wewe ambaye umesikia neno katika mchana wa leo. Bwana akubariki sana binti. Bwana akubariki sana. Je, yuko mwingine katikati yetu? Bwana anakusubiri wewe. Sauti inaniambia bado yuko mwingine, bado yuko mwingine anatamani kuja lakini anaogopa. Sauti inasema bado yuko mwingine. Roho ananiambia bado umebaki. Ninakutia moyo utembee, ninakutia moyo tembea, usiogope. Ni wakati wako, ni wakati wako, ni saa yako ya kuokolewa, ni wakati wako wa kuokolewa. Na Bwana anapokutazama anakwambia, mwanangu, nitazame, mimi nilikufa kwa ajili yako, mimi niliwambwa msalabani kwa ajili yako, ni wewe tu nimesubiri uokolewe. Bwana akubariki sana binti. Bwana akubariki sana binti. Endeleeni kuwasaidia. Roho ya Ibilisi inasema, mwanangu, si wakati wa sasa. Roho ya shetani inasema, mwanangu, subiri kwanza. Lakini Bwana anasema ni wakati umewadia, ni wakati wako wa kuokolewa. Bwana awabariki sana. Bwana akubariki sana. Endeleeni kuwatia moyo kuja, tembeeni, njooni mbele. Bwana awabariki sana. Bwana awabariki sana. Mwingine Roho anasema bado kuna roho imebaki huko. Tie moyo jirani yako, mwambie ni wewe, mwambie ni wewe, nenda uokolewe, nenda uokolewe.
Afichaye yake hatafanikiwa. Akani alikuwa ameona Israeli wakati walipigwa, lakini
Bwana anakuita, msaidieni binti huyo, tengenezeni njia. Bwana akubariki sana binti.
alimwona Yoshua Israeli
Bwana awabariki sana. Watieni moyo watu waje kwa Yesu.
kwa huzuni
Wewe uliye karibu na jirani yako, mwambie ni saa ya kuokolewa, ni saa ya kuokolewa.
alisikia kuna umetendeka kutubu.
Watieni moyo. Bwana awabariki sana. Roho anazidi kusema ya kwamba yuko aliyebaki, yuko aliyebaki. Bwana anakuita, ni saa ya kuokolewa. Yeye ambaye alikufa kwa ajili yetu, yeye ambaye aliwambwa msalabani, yeye ambaye anasema mwanangu, mwanangu, haijalishi ni mchafu kiasi gani, yeye anasema njoo tusemezene basi, njoo tuzungumze basi. Na ndiye mchana wa leo anakuita, na ndiye ambaye mchana wa leo anasema mwanangu, nenda, Kisamo anapokwenda kutuombea, hebu tafakari ndani ya moyo wako. Kama hujabatizwa, Bwana anakuita. Ni wewe tu uliyesalia, ni wewe tu ambaye Bwana anakuita, na Roho anasema umebaki, ni saa yako ya kujitoa. Wakati tutakapokuwa tukiomba, wewe anza kutembea, mkabidhi maisha yako Yesu Kristo. Bwana akubariki unapokuwa ukijiandaa kwa ajili ya ubatizo. Na Bwana awabariki sana katika jina lake Yesu Kristo, amina.
Basi kwa heshima kadri inavyowezekana tusimame, watoto, watu wazima, tulioko ndani, tulio nje, tunapozungumza na Mungu wetu. Mungu Baba Mtakatifu wa mbinguni, asante sana kwa ajili ya siku hii ya leo na huduma zote ambazo zimeendeshwa mahali hapa. Huduma ya neno imemalizika. Mtumishi wako kijana Samuel amesimama na wewe umemtumia kunena, tukikumbushwa juu ya kanisa la kweli. Wewe unalo kanisa la kweli. Kanisa la kweli kichwa chake ni Yesu Kristo. Kanisa la kweli limefiwa na Yesu Kristo. Na kwamba Mungu unatualika wote, wanaume kwa wanawake, vijana wa kiume na wa kike, watoto wadogo, wavulana kwa wasichana, tujiunge na kanisa lako. Mchana wa leo, Mungu wa mbinguni, ninaomba utuimarishe katika kanisa la kweli, na tunaomba utufanye mabalozi wa kualika wengine katika kanisa la kweli. Na mchana wa leo, Mungu wa mbinguni, ninaomba wale ambao wamekwisha kubatizwa na kujiunga na kanisa la kweli wabatize upya kwa njia ya Roho wako Mtakatifu. Na wale ambao Mungu hawajabatizwa, mchana wa leo tunakutukuza kwa kundi maalum kubwa ambao wamekuja hapa mbele wakikukiri wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, wakikubali ya kwamba wako tayari kubatizwa na kujiunga na kanisa la kweli. Tunamwombea yule ambaye anafuatilia mahubiri haya kwa njia ya mitandao, mahali pale alipo, pengine yuko kwenye duka, pengine yuko mahali fulani nyumbani, pengine yuko njiani anasafiri, mahali popote alipo, zungumza naye na akafanye maamuzi ya kukubali wewe kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake na kujiunga na kanisa la kweli. Baba, hawa waliojitoa na wengine watakaoendelea kujitoa na wengine ambao pengine wamekuwa katika kusitasita, tunawakabidhi mikononi mwako. Anza kuwabatiza sasa kwa njia ya Roho wako Mtakatifu, wakiandaliwa kwa ajili ya ubatizo wa maji mengi. Tunaomba tia muhuri huduma hii iliyofanyika, tia muhuri neno lililohubiriwa na vijana hawa ambao kwa juma zima wamesimama wakikuwakilisha wewe, waimarishe katika imani, wakiendelea kufanyika vyombo imara vya kuwaleta vijana wenzao wadogo kwa Yesu. Baba Mungu wa mbinguni, basi ninakusihi mkutano wote huu ukaunyoshee mkono wako wa baraka. Kila aliyekuja katika ibada ya siku ya leo, kama kuna mgonjwa mahali hapa, kwa nguvu ya mamlaka ya jina la Yesu apone. Kama kuna mwenye shida zikatoweke. Kama yuko mwenye mafurushi ya mizigo ukaibebe na akawe na pumziko lile ulioahidi. Ninaomba baraka kwa kila mmoja, ili tutakapotoka hapa, Mungu wa mbinguni, kila mmoja awe amepokea mguso wa mkono wako. Asante Mungu kwa ajili ya watoto waliokusanyika hapa, wakuze katika imani Na juma hili Mungu wa mbinguni likawe limeacha alama katika maisha yao. Endelea kutembea nao njia yote, na ukiwaandaa kila siku inayoitwa leo kwa marejeo ya Yesu mara ya pili. Wafanye watoto hawa kuwa nguzo imara ndani ya kanisa lako. Na basi tunakushukuru Mungu katika mwisho huu, hata tutakapokutana tena mchana kwa program zinazotupeleka katika hitimisho la mahubiri haya makubwa. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu vidumu kutamalaki katikati yetu, kwa jina la Baba, Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.